Kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii kwa kinachoendelea kwa sasa hivi ni kuhusiana na hii issue ya video ambayo imevuja ikisambaa kuhusiana na msanii Idris Sultani. Nasema msanii kwa sababu yeye ni comedian. Kwa hiyo sasa katika hii video mtazamaji, sasa watu wanajaribu kufananisha hii sauti ya Idris Sultani kama ni ya kwake vile, kwa sababu maongezi yake haya yamefanya watu wengine mpaka waanze kumdisi na kuongea maneno mengi kuhusiana na hii video. Mtazamaji, sijajua wewe mtazamo wako uko vipi? Isikilize kwanza hii clip afu tuambie maana yake, wewe unaelewa nini? Ni yeye mwenyewe Idris Sultani au ni Mieyusho?
Na kufira bao ngapi?
Ndalipira mbili kama ntazi.
Bao mbili. Na kufira bao ngapi?
Ndalipira mbili kama ntazi.
Bao mbili. Na kufira bao ngapi?
Ndalipira mbili kama ntazi.
Bao mbili.
Na imani umeweza kuisikia hiyo sauti. Hebu sasa sikiliza hii sauti yenyewe akiwa anaongea mwenyewe Idris Sultani, akiwa na kawaida sasa, mbali na hiyo hapo kwamba yeye mwenyewe anaonekana na akiwa anaongea. Tazama hii au sikiliza hii sauti alafu tuambie ni yeye mwenyewe Idris Sultani au si yeye.
Mimi ni mtu wa dini sana na huwa napenda kuachia mambo. Mimi ni mtu wa dini sana na huwa napenda kuachia mambo. Mimi ni mtu wa dini sana na huwa napenda kuachia mambo. Mimi ni mtu wa dini sana na huwa napenda kuachia mambo. Mimi ni mtu wa dini sana na huwa napenda kuachia mambo.
Na kufira bao ngapi?
Ndalipira mbili kama ntazi.
Bao mbili. Na kufira bao ngapi?
Ndalipira mbili kama ntazi.
Bao mbili.
Na uhakika utakuwa umeitazama na umeelewa nini ambacho kinazungumziwa hapo. Sasa mtazamaji, hebu tuambie wewe maoni yako, unazungumziaje hili swala ambalo limekuwa ni zito na limeibua utata mwingi sana, hususan kwa watu wengi ambao wanakuwa wapo na wamekuwa ni kama vile mashabiki zake Idris Sultani, lakini pia hata wanaomdisi vile vile, yani wanaomchukia live live. Sasa wamepata kaupenyo ka kumsemea na kumsema vibaya huyu jamaa. Mtazamaji, mimi binafsi naweza nikasema hii sauti kama zinafanana vile, ila siwezi kuthibitisha kama ni yeye mwenyewe au si yeye, ila kwa akili yangu na uwezo wangu na uelewa wangu na hisi, sisemi kwamba ni yeye. Sasa sijajua kwake yeye mwenyewe Idris Sultani ameweza kulipokea vipi hili swala na anaweza kalisolve vipi hili swala, kwa sababu kidogo limekuwa ni zito kwa sababu kile ambacho kinachosemekana kwa sasa hivi. Na ikumbukwe tu kwamba Idris Sultani yeye huyu jamaa amekuwa akidandia sana vitu vya wenzake vinapotokea, anaviweka katika mfumo wa comedy na kuanza kuvisea kuwasema vibaya hao watu. Mtazamaji, tuambie maoni yako kuhusiana na hii tukio ambalo limetokea hapa, utuambie.